Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kwa sasa hivi bwana kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, rasmi tumeweza tena kupata tena ushikaji mwingine tena bwana. Sasa sijui huu ushikaji umetoka toka wapi, lakini ni ushikaji mpya kabisa ambao sasa hivi bwana unaanza kuonekana kwa mara ya kwanza.
In town. Yeah, sure.
Ushikaji kati ya Gigy Money, Gigi Mapesa na Tanasha Donna Oketch. Lini, wapi na wapi?
Sijaelewa. Mi nahisi toka Tanasha ipoenda kutoa misaada kule Kibera, baadaye tukaja tukamwona tena na Gigi naye yuko kule kule Kibera anatoa misaada. Huenda tu kuna connection ambayo aliongea au baada ya kumwona Tanasha amemwona Gigi pia akaenda kule. Ule alimpongeza akamfuata hata DM akafanya sema hongera sana isi, nashukuru sana umekuwa yani hivyo akaja yani nisi walianzia mawasiliano pale Kibera ile, kwa sababu sijawahi kufikiria kama Tanasha na Gigi wanaweza kuwa na cross path
Au walianziaga huku hivi na nile kwa Diamond.
kwa Mondi. Huenda, lakini mtandaoni ikoga haipo, ikoga haijajulikana kama Gigi na Tanasha ni washikaji. Huenda inaweza kawa hivyo. Zote ni assumption tuna guess.
Zote ni assumption kwa sababu urafiki huu bwana umekuja kuibuka ghafla.
Ndio.
Gigy Money pamoja na Tanasha Donna Oketch tulikuwa watu wengi hatutarajii kama watakuja na wenyewe pia waungane. Maana yake sasa hivi tunaanza kuona kwamba timu Tanasha na Hamisa sasa inazidi kukua.
Yeah, hilo unajua haina noma.
Maanake sasa endapo mashambulizi yakianza kujitokeza, maanake Gigy Money si unajua aga ni mwanzo mwisho.
Ya hiyo ni mpira wa moto, yani huwa atulia, hasimami, hapoi. Kwa akiamua, akiamsha zali ni zali zali mwanzo mwisho.
Kwa hiyo kila timu inazidi kununua
Inasajili watu ambao ni moto, inanunua wanajeshi.
inanunua wanajeshi ambao ni hatari.
Wataalamu wa vita.
Kwa maana yake huyu Tanasha bwana akaweza kuposti picha kama ambavyo unaiona hiyo picha yake hiyo. Naona hapa kwanza ambaye amekuja kucomment ni Hamisa Mobetto. Yeye akaandika tu kwamba we are sorry, alafu akaweka moto.
Sasa sijaelewa.
Anasema samahani bwana, alafu akaweka moto, sijui wamemkosea sijui nini, lakini huenda tu katika maongezi yao.
Okay. Yaani mimi labda mimi nikahisi labda hilo vazi au nguo au hakwenda, aliitwa na Tanasha hakwenda au hakumvalisha hajamvalisha. Ndio maana hadi amebidi aseme kwamba we are sorry, samani sisi kama Mobeto hatukufika kufanikisha hilo swala, kwa naomba msamaha.
Kweli. Anaomba msamaha. Sababu jana tuweza kusema kwamba mwanadada Hamisa Mobetto maybe akawa ni moja kati ya mtu ambaye pia atahusika kumvisha Tanasha kwenye hii video yake mpya. Naona hapa Tanasha akasema kwamba akaweka vimoji fulani vya kucheka, hapa akasema kwamba I have been taking notes baby. Unaona hapa akaweka vimoji fulani vya love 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 na manini, si unajua zile.
Okay.
Gigy Money Mapesa, Gigy Money OG akaja akasema kwamba manzi ya Nairobi.
Manzi ya Nairobi. Unajua wa Kenya wanapenda kusema manzi. Ile manzi yangu jioni kwa nayo pale, manzi ya Nairobi lazima iende Mombasa ikapate burudani kidogo. Kwa na yeye ni kwa sababu unajua na yeye ipo, alikuwa kule Kenya, si bado yupo, na yeye akasema manzi ya Nairobi.
Manzi ya Nairobi. Tanasha Donna Oketch akaja akasema kwamba yes mami, akaweka vimoji fulani vya love na moto.
Yeah.
Gang lizidi kuwa kubwa.
Kubwa sana burudani.
Tanasha gang.
Zaidi ya Konde Gang. Tanasha Gang ni moto.
Anasema ni magang gang gang.
Mageng tu. Of course. Kwa hapa Gigi Hamisa bado kuna Wolper pale, kuna nani, siku moja nilimsikia, alikuwa ni Lulu Elizabeth Michael alikuwa anaulizwa, alikuwa anafanywa interview akaulizwa basi mtafasiri mtu kwa yani anakutajia jina, alikuwa ni Johnny anamtajia jina afu yeye anatoa sifa za kwa ujumla. Akaulizwa akaambiwa Tanasha Donna Oketch, akasema simfahamu. Akasema ya, namkumbuka. She's pretty, ni mrembo, mdada Elizabeth Michael.
Nani alikuwa? Kwa akasema Tanasha Donna Oketch?
Alianzia Flavian Matata. Akasema ni mchapakazi, si mpambanaji. Tanasha Donna Oketch akasema simfahamu. Sema, okay. She's pretty. Yani ni mrembo, ni mzuri, yani ni mdada mzuri. Kwa hiyo Naye yani alisema hamfahamu, maana labda hajawahi kukutana naye, lakini tunaona sometimes tunaonaga
Ya, unajua mtu sometimes pia mnaweza mkakutaniana kwenye mitandao.
kwenye mtandao yani alafu ukiwa na mambo mengi hadi unamsahau. Unajua yule nani Lulu ni kwenye yeye ni star kitambo sana, hadi hawachipukizi akina Tanasha Donna na sometimes anasahau.
Yeah. Kwa vijana chipukizi yani labda yeye umtajie kina Bibi Kidude.
Kusema namfahamu. Unafahamu JB?
Unamfahamu vizuri.
Ah, namfahamu sana.
Umtajie labda Ray Kigosi, Johari, kina Kingwendu,
Namfahamu. Na hao tunakwambia wanafahamu kina Leisi
Jesenga. Senga si ndani ya mtoa kabisa binti.
yaani wale kitambo sana bado katoto kadogo.
Maanake Senga ndani ya mtoa binti.
Ile kwenye ile movie ya nahisi kama ile Wema.
Wema ile.
Kwa bado kadogo nahisi hivyo, na hata mimi nagesi hivyo.
Nadhani ile ndio movie yake ya kwanza.
Au ile nani misukosuko ile Anko Dongo, kuna mtu anagonga geti. Misukosuko ile akina alikuwa bado kadogo.
Ile. Sasa Misukosuko na Wema ipi ilianza kutoka?
Yaani nahisi kama vile mle mle tu yani, lakini zote za kitambo sana.
Lakini ni moja kati ya actress ambaye ameanza zamani sana.
Kitambo sana. Kwa wakina Alikiba wote wanaweza kuwa ni wadogo wale kwenye game.
Tambo mno.
Wakina Alikiba 2000 na Cinderella iko 2006.
Mna bwana.
Kwa tukirudi nyuma alitoaga ngoma na Mr Blue na Biskisi ile Maria 2004. Kwa 2004 inaweza kuwa amemtangulia.
Okay. Naona hapa hivi watu wanasema kwamba Gigi wetu tunakupenda sana. Kuna sasa kwamba Gigi OG bado uko Nairobi mami. Kuna sasa kwamba our new Kenyan buy GIGYMONEY.
Gigi. Gigi ameshajishikilia maarufu eh?
Our new
Kenyan girl.
Kenyan buy.
Kwa maana yake amejichukulia maarufu baada ya kwenda kule, kwenda Kibera.
Eti?
Kwa kushiriki kutoa chochote alicho nacho, wakamappreciate akasema da, huyu mwanamke kumbe ana akili sana.
Yeah. Kuna sasa kwamba huyu anasema kwamba Tanasha Donna Oketch pisi kali ya bosi Diamond Platnumz. Sasa hivi mwanamke ukimuita pisi kali.
Anajikuta kwamba tunasikia hata nani nimeona aliposti Hamisa Mobetto anasema kwamba pisikali tunavaa nguo kutoka Mobeto Stylish.
Acha kabisa.
Yani pisikali. Anajikuta tunavaa nguo kutoka kwa Mobeto Stylish.
Kwamba pisi kali?
Anasema da, pisikali. Hatari sana.
Hivi ni jina nani alileta?
Sijui
Mwanzilishi ni nani? Ajitokeze.
yani hata sielewi ni nani.
Maana asivi kumbe unaweza ukasema kitu kiona tu kimekuwa viral.
Unaenda kukatia bima na leseni kila kitu, ukisikia mtu mwingine akitumia ovyo ovyo walipie.
Mlipie. Kuweza kwamba GIGYMONEY unajipendekeza kwa Tanasha Donna Oketch, huyo sio level zako.
Ni watu hawakosekanaji yani.
Yes.
Yani hawakosekanaji yani. Kati ya Gigi na hivi Gigi na followers wangapi?
Gigi ana followers kama milioni ngapi hivi? Ngoja tuone hapa. GIGYMONEY Mapesa, GIGYMONEY OG milioni 3.
Unaona? 0.5. Kwa hiyo anaweza kawa alafu hapa Tanasha ana followers milioni 2.5.
Milioni 2.5 eh?
Kwa maana ikamzidi milioni 1 nzima. Sasa Gigi ni star bana, sio wasimshushe sana kama kama eti sio level ya nani, sio level ya Tanasha, hapana. Gigi ni star, mwana jina kubwa sana kitambo.
Anasema kwamba alikuwa siku moja anahojiwa, anasema hivi mimi ni nani? Ni msanii, ni nani? Unajua star wangu hivi si uelewi.
Hata sielewi yani. Ni Video Vixen ni nani sielewi yani. Mi mwenyewe hajielewi ni nani.
Unajua unaweza kuwa star hilo.
Lakini hujui huko katika ustaa wangu kuna kitengo gani. Unajua
Wewe ni star kwa uimbaji, yaani star wako uko wapi?
kwa uimbaji, star wa Insta, si ni nani? Yaani watu anakuwa mwenyewe hajijui jui mimi lakini ni star.
Lakini ni star.
Wapo hivyo, kuna watu wengi wa hivyo. Wapo hivyo wengi sana.
Mfano
Mastaa ambao ni yani anajulikana lakini kwa mfano kama Kalima Story. Kali
hiyo si mbea. Wewe.
kwa hiyo kumbe umbea ni star.
Story mbea.
Ni hatari.
Mfano unajua nini? Taste Chocolate.
Tess Chocolate hajulikani kazi yake, ila yeye ashaikuolewa na msanii ambaye ni ana shoga yake msanii.
Sasa yani unaweza ukasema labda mke wa Rayvanny yeye ni video vixen. Labda Hamisa Mobetto ni video vixen.
Msanii.
Tess Chocolate si video vixen, si mwigizaji, si nani, si nani, lakini ni star.
Okay. Nani yule mwingine? Naye pia ni
Unaona? Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.